Leo bwana tumeangazia kwenye wimbo wa Nay wa Mitego, Itafahamika. Ni wimbo ambao nimeusikiliza sana sana sana, na mimi ni shabiki wa muziki wa Nay wa Mitego kwa kweli. Niwe mkweli, nisiseme uongo, na ni msanii ambaye namfuatilia sana. Katika kusikiliza hii nyimbo sana, niligundua plug ambayo imetawala sana ni Purity. Ni Purity, na nimetumia FL10. Karibu sana uweze kuangalia ni vipi na ni vitu gani ambavyo vimeweza kupigwa. Asante, karibu. Hapa nilipiga snare 1 2 3, niweze kupata ujazo wa snare iliyopigwa kule. Kusikiliza vizuri ile nyimbo, snare imechomoza sana. Nikaja nikaangalia kitu kingine, na katika nyimbo hii nimeweza kupigwa vitu kama hiki tena, na kusikiliza kwa makini, percussion hii ilipigwa na hizi hi-hats ambazo ni hizi hapa t t t t t. Na baada ya hapo kikaja kikapigwa kitu kingine ambacho ni kodi, na kodi ambayo imeweza kupigwa kwenye hii hapa ni kwa jinsi ambavyo nimefuatilia sana ni G sharp, G sharp, lakini pia kodi B, B key. Ukija ukipiga funguo B ndio vitu kama vilivyopigwa. Kwa mfano kuna kitu hiki hapa kimepigwa pia. Hapa nimeweza kutumia stylus, zipo kwenye Pax stylus namba 7. Ukibonyeza kinalia vibaya, lakini ukija ukipiga ndio kinalia vizuri. Lakini hiki hapa pia kwa wale maproducer ambao wanakuja, hii pia ni sub bass nzuri sana ambayo haina distortion yoyote ukiitumia. Ukipiga juu inalia kama hivyo, inalia kama whistle. Baada ya hapo kikapigwa kitu hiki besi, nimetumia hii Fruity 10 ya ndani ya FL Studio, na nikaja pia nikapiga Hypersonic kwenye Soft Vintage EP electric piano. Baada ya hapo kuna kitu hiki hapa kinaitwa harpsichord, hiki hapa kimepigwa. Baada ya hapo kiki ilipigwa very simple kama hivyo, T T T T hivi, very simple. Baada ya hapo ikapigwa snare na like that one. Hizi pia zimepigwa, zinaitwa Picato. Nimezikazia na FM Piano ni hivyo tu, lakini producer wa zamani alikuwa anatengeneza muziki tofauti na tunavyotengeneza sasa. Hawapigi vitu vingi sana, simple, short and clear kama mnavyoona hivi, vitu vichache sana, alafu nyimbo imeisha hiti, mtu akatoka. Asante sana. Ya, kama kawaida, kama mnavyoona, sikumbuki ni producer gani, lakini pia alifanya kazi nzuri. Ilikuwa ni bonge la hiti, nyimbo ambayo katika kuisikiliza kwangu haijawahi kuisha utamu kabisa. Video hii nimeifanya kwa ajili ya producers na upcomings, ili tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza tukaendeleza sound yetu iliyokuwepo, tukachana na masuala ya kukopi na kupaste. Ni hivyo tu. Kusikiliza kwa makini kabisa, zina sound namna hiyo, namna hiyo. Usisahau kucomment, kusubscribe. Asante sana.